Na inclusive mabaraza. Kwa maana yake ni viongozi wa chama ngazi ya wilaya, mkoa na mabaraza wameitwa katika mkutano na wageni wengine mahususi na wajumbe wa baraza kuu ambao wanachaguana wenyewe ambao wanatokana na mikutano ya wilayani. Kwa maana yake na mwenyekiti alikuwa anaongea na uongozi wa chama nchi nzima, na ukiwa unaongea na uongozi wa chama nchi nzima, msingi wa kwanza alikuwa ni lazima, kwa sababu anapokuwa kwenye vikao indoors meeting, anakuwa anafanya vikao na Central Committee ambayo ina wajumbe wachache. Sasa baraza kuu ni hilo, alafu kuna mkutano mkuu. Mkutano mkuu una aidha mara moja tu kwa mwaka kwa ajili ya kumpitisha rais, ambao unajumlisha watu wengi zaidi ya watu 3,000 karibu, mkutano mkuu wa Chadema. Sasa alikuwa anahutubia baraza kuu na analiambia baraza, alikuwa anapeleka message kwa baraza kuu, lakini message ya nchi kupitia baraza kuu, kama ambavyo unasikia rais anaongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kimsingi anapeleka message kwa nchi. Message ya kwanza ilikuwa ni kuwaambia Chadema na Watanzania kwamba at least kuna mazungumzo yameanza, na ndio maana amejaribu clarify fear ya kwamba mbona sasa mwenyekiti ameonekana Ikulu mara mbili. Kaleta mrejesho kwa taifa na kwa baraza kuu kwamba tumekuwa na vikao na tumekubaliana kwamba in the middle of this month tutakwenda kuwa na vikao sasa vya kimkakati, vikao vya technical team kwenda kuangalia wapi tunabishana, tunakwendaje mbele. Hiyo ilikuwa ni message ya kwanza kwa chama, ambao chama ni baraza kuu. Lakini message ya pili ni kwamba kupeleka message kwa umma ya kwamba hatuna mgogoro na mazungumzo yanayojali haki, hatuna mgogoro kabisa na mazungumzo yanayojali haki, na tuko tayari kwa mazungumzo yanayojali haki, na tuko tayari wakati wowote, na hatutajali, hatutazingatia chuki, hatutazingatia maumivu tulionayo kama huo mkono mtaunyoosha leo. That was the meaning of that statement, kwamba regadi na mateso mliyopata, watu wetu wamekimbizwa nje, watu wetu wamefilisiwa, watu wetu wamepigwa, ndugu zetu wengine wamenyimwa kazi kwa ajili ya ubini wa majina yetu. Hatuta kaunti hayo mambo kama nchi hii itakuwa iko tayari kwenda kwenye reconciliation, na ndio sababu akajaribu kupozi mfano wa de Klerk na Mandela wakati negotiations zimeanza akiwa jela, na kumwambia kwamba bana, pamoja na mambo yote mliotufanyia, still hatuwezi kusahau. Sasa nataka watu wa CCM mlioko hapa wakina Ado na wakina nani muelewe kwamba hiyo ni statement inayotokana na kwanza kabisa na sera ya Chadema, no hate no fear, no hate no fear, kwamba hakuna chuki na vile vile hakuna uoga, na ndio maana mwisho katika statement zake aliconclude kwamba haya mambo yote haya hatufundishani uoga hapa na ujinga, na kwamba consistency yetu katika kuendelea kupigania haki na ukweli itabaki kuwa pale pale, na msingi wetu na msingi wa chama hiki utakuwa kupigania haki, na ndio maana ajenda ya katiba mpya ameisisitiza ipo, sio leo na kesho, sio tu kupatikana kwa katiba mpya. Amesema hiyo lazima CCM mjiandae kujua kwamba ishu ya kubadilisha sera za nchi, sheria za nchi itakuwa inafanywa time after time. Yaani hata leo tukipata katiba mpya, baada ya miaka 10, 15 kuna kizazi kinakuja, innovations zinakuwa kubwa, teknolojia zinakuwa kubwa, policies, unaona innovations zinabadilisha hata system za matumizi ya mafuta kwenda kwenye renewable energy. Watakuja watu watabadilisha nani, watabadilisha systems, watabadilisha katiba, watabadilisha sheria. 15 50 years ago makaa mawe it was a deal, makaa mawe it was a deal. Today it's not a deal, kwa sababu kuna campaign all over the world ya kuondoka kwenye matumizi ya makaa mawe kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Na ndio maana akasisitiza mwenyekiti kwamba katiba ni takwa la kudumu. Yaani kwa CCM ama chama chochote kitakachokuwa madarakani lazima kijenge utaratibu wa kukubaliana ama kukabiliana na mabadiliko ya katiba na sheria time after time, kwa sababu ndio pumzi, yani ndio pumzi ya kuishi. Sasa nimesema niweke huu msingi kwa sababu Na ukiniuliza mimi kwa maoni yangu honestly, kuna wametaga wafaidhina wahafadhina wengi probably wasingependa kuona hii channel inakuwa successful, kwa sababu ya mafanikio ya mazungumzo yatakayosababisha katiba mpya itakaojali tume huru ya uchaguzi, maana yake una realize kwamba maana yake utawala wa Tanzania aidha utakuwa CCM, hakitakuwa na majority kama ambavyo ilivyo sasa. Kwa kutakuwa na control mechanism sana ya kusaidia nchi. Kwa ndio maana amesisitiza kwamba bado kuna kazi kubwa mbele na bado action hapa, na ndio maana kuna watu wengi wanasita kwamba bana, hii is just a word, na kwamba vitu vimeanza kufunguka, na ndio maana akaonya vile vile tume ya Jaji Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, na ndani yake akasema wanaendesha vyama vya siasa kwa jinsi wanavyosikia vyao. Imefika mahali wanataka wametunga sheria na kanuni, hata mkiwa na semina muwapelekee mnataka kudiscuss nini. Amekemea kwamba no, we can't go like this, hatuwezi kwenda hivi. Lakini wakati tunaongea haya, kumbuke mikutano ya hadhara bado ni marufuku, wakati iko wazi kisheria, lakini kwa sababu mlango wa mazungumzo umefunguliwa na kumbuka kwamba sisi ndo tulikuwa chama cha kwanza kuwa na mwenyekiti kuhutubia nchi akiwa nyumbani kwake Mikocheni baada ya kutoka Kenya, na tukamwandikia rais barua na wakajibu Ikulu, na licha tu kumwandikia wakampigia simu viongozi wakuu, bana, tunaomba tuonane, tulikokuwa kulikuwa ni kubaya, tunaomba tuonane tuponye nchi. Kwa hiyo kwamba Chadema imekuwa ni ina msingi wa kwanza wa kutafuta maridhiano kwa ajili ya kuiponya na kuibadilisha nchi. Chadema ninafikiri tutakapokuwa tunajadili hiyo hotuba specifically, ijadiliwe hiyo hotuba kwenye mazingira ya sasa bila kufanya hiyo technical hizo dhiaka ambazo unaweza usizione, lakini kwa mwanasiasa kama mimi naona kabisa no, this is deep. Lakini mwenyekiti amekemea minyukano mitandaoni, hajakemea criticism, na ndio maana wakati anakemea minyukano mitandaoni katika hotuba yake anasema kwamba wakati uchaguzi umeibiwa, na uchaguzi uliibiwa kweli kweli. Sasa nyinyi ambao hamkushiriki uchaguzi ama ambao hamjali demokrasia kwa kina, mnaweza mkafikiri ni rahisi, lakini kuiba wabunge alafu unapeleka bunge la chama kimoja kwa 100% bungeni ni riski hata kwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu siasa sio ushabiki wa mpira. Yaani siasa ni ligi ya inayotakiwa kusaidia wanyonge, inayotakiwa kusaidia wafanyabiashara, inayotakiwa kusaidia middle class na upper class, inayotakiwa kusaidia wanawake na wanaume, inayotakiwa kusaidia walemavu na wasio walemavu. Sasa unapokuwa na bunge la 100% alafu mnaweza mkafikiri ni ushindi wa nguvu, lakini kwamba iliibiwa process, na ndio maana amesema uchaguzi wa mwaka 2020 hawakuiba kura, waliiba process, na hiyo process imepeleka wabunge wa ovyo sana ndani ya bunge. Unaweza ukafuatilia mijadala inaendelea ndani ya bunge. Sasa kwamba bunge lina wabunge wa ovyo, tutaendelea kusema, na hii ni criticism. Kwa hiyo hakuna mwenyekiti hajafunga watu kukemea, hajafunga watu kuonya, hajafunga watu kurekebisha. Ameweza akawa amekemea vita vya mitandaoni ambavyo sio tu kwa haviko tu kwa Chadema dhidi ya watu ambao wanapishana mitazamo. Chadema wao kwa wao, vijana wa Chadema wako very much serious hata kwa among ourselves. Unaweza ukaona like Msigwa juzi juzi katika misimamo yake ambavyo alikuwa mwelewi, unaona kwamba kuna wakati unaweza kusema kuna utovu wa nidhamu ulikuwa umekosekana, lakini mwenyekiti hajakemea criticism, na tutaendelea, spana zitaendelea, nyundo zitaendelea. Kama mimi nimeshampiga spana mmoja huko Twitter, amesema anataka yeye Kisukuma kitumike kuwa lugha ya kibiashara na lugha ya taifa Tanzania. Nimeandika kwamba wakati wameiba kura wenyewe waliibiwa, wakati wao wameiba kura basi wao waliibiwa akili. Huwezi kuimagine unakuwa na mbunge ambaye anataka kuhalalisha lugha moja ya kabila moja na anaongea ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itumike kama lugha ya taifa ama lugha ya kibiashara. Kwa hiyo spana zitaendelea na sicho, na ndio maana naye akapiga spana akasema kwamba Magufuli alipopora ile process ya election alifikiria ni Mungu. Ni kweli kuna wakati Magufuli aliishi kama Mungu. Hata kuna wakati walikuwa watu wanamuita Mungu ama wanamfananisha na Mungu. Kange alishawahi kumfananisha na Yesu, na Mungu ana wivu na utukufu wake. So of course ukiniambia kwamba kuna mtu mbaya, mtu mwovu akifa, kuna watu wanafurahi, of course familia yake itahuzunika, lakini watu wanaoumizwa na huyo mtu mwovu watafurahi kwa sababu walikuwa kwenye yao maombi. Usitarajie kabisa kwamba mimi nilichukia, na ukitarajia kwamba mimi nilichukia utakuwa ni uenda wazimu kabisa. Mimi nimekimbia kwa ajili yake. Kwamba amekufa, yes amekufa. Kwangu mimi it was a good deal, it was a good deal. Sasa mwenyekiti amesema kwamba ukijifanya mjuaji, haya maisha yanapita. That was a message kwamba haya maisha yanapita, lakini kipindi cha Magufuli watu wengi wameumia, watu wengi wamefariki. Kuhusu Bobi Wine, nafikiri lazima mfahamu kwamba hotuba za kisiasa sio physics. Wine ni orator mzuri sana na ni orator mzuri sana na hawezi kuja pale kuongea kama anafundisha chemistry ya kutafuta dawa ya kupatikana COVID, lakini aliposema kwamba wakati Museveni, wakati Rais Samia amekwenda kuonana kule na rais wa Uganda, Bobi Wine Uganda anajiita nani, People's President, na amefanyiwa uhuni. Mliangalia uchaguzi wa Uganda ulivyokuwa wa kiuni, umefanyiwa uhuni, na unaangalia kinachofanyika sasa. Mtoto wa Museveni juzi kwenye birthday yake ametangaza kuwa anataka kugombania urais, na umeona ameanza kufanya efforts, amekutana na Kagame mara tatu shambani kwa Kagame Rwanda. Lakini over recent nafikiri kwenye birthday yake Kagame alikuwa ni mmoja wa wageni waalikwa, na kwa mara ya kwanza nafikiri baada ya muda mrefu Kagame ameweza kukutanishwa na baba yake na mtoto wake kuanza kuongea na Museveni. Maana yake nini kinatokea? Maana yake kama huyu kijana anakwenda kuwa ana ambitions za kuwa rais na anaiona hiyo Museveni anaiplant, maana yake ni kwamba hiyo itakwenda Rwanda, na ikifanikiwa Uganda, maana yake hawa viongozi wote wataanza kufikiria and dynasty thinking ambayo unaweza ukaiona inavyosumbua serikali ya Kenya baada ya kuwa wametoka hata mbali Uhuru na Raila, baadaye wanakaa wanasema, wanamuulizana hivi, huyu Ruto alikuwa wapi? Mbona kwenye birthday za utotoni hatukuwa naye huyu? Mbona huyu hatukucheza naye, hatukufanya naye biking huyu? Sasa na at least Raila na baba yake, Raila na baba yangu walikuwa ni friends, ndio maana unaona kabla ya handshake ama baada ya handshake Raila na Uhuru walienda kule mahali ambako baba yake Raila na baba yake Uhuru walikutania kwa mara ya kwanza wakafanya handshake. Sasa hatari hata sababu Wine anapojaribu kusema kwamba mimi ni people's president. Sasa kuna kule kuna rais ambaye ni mwizi wa kura, ni dikteta, anaumiza watu. Uganda pia ina wakimbizi wengi kuliko Tanzania. Uganda wanasiasa wengi wamekimbia, hata hivi karibuni amekimbia mwandishi mmoja wa mitandaoni. Kuna mtu mwingine alishikwa Taki huko kwa sababu ya kumcriticize Museveni. Museveni ameumiza sana Uganda. Kwa anaposema mimi ni people's president, you don't take it so seriously, na as long as imesemwa na kiongozi wa chama cha upinzani kama sisi ambavyo tuna bunge la wananchi. Bunge la wananchi sio bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenyekiti amesema litaendelea kuwepo hilo bunge la wananchi. Bunge la wananchi ni wabunge wetu mbalimbali wakina Libya waliogombania ubunge wakakosa, wameform platform yao, wanadiscuss issue za nchi huko za sera, na kama kuna zimetengenezwa kamati, watu wataongea kuhusu nchi. Kwa ile Bobi Wine ilikuwa ni namna tu alivyokuwa anaongea na feelings yake kuhusu siasa za kwao, ambao sioni kama kuna tatizo kubwa, na kwamba muujiza uliotokea Tanzania, kwamba Tanzania ulipata muujiza mzuri. Of course alikuwa anaongea ukweli. Dikteta anapopata matatizo Biblia inasema sema mwenye haki akitawala watu wana furaha, lakini muovu atawalapo watu wana huzuni. Ukizungusha maneno ukatafutia revelation, maana yake ni kwamba muovu anapoanguka watu wanakuwa na huzuni, na ndio sababu nyie wote hapa watu sema sema sasa mwenyekiti angemshukuru mama kwa sababu mama angalau amefungua njia. Yaani hebu angalia Ikulu nyewe wenyewe mnakiri kwamba yani imefika mahali kwamba, na Dr. Patrick aliongea vizuri sana hapa kwamba imefika mahali Ikulu ya nchi Inakuwa ni so difficult kupata access ya viongozi wa opposition kuongea, mpaka hata kiongozi wa upinzani akionekana Ikulu inaonekana kama kuna jambo ambalo linaleta mashaka. Hii haipaswi kuwa hivyo. Na hata juzi ndio maana alimwambia Nape kwenye jibu ule kijana aliyetoa, nafikiri ni TikTok, aliyesema kwamba mama wao wanakudanganya. Nape wakati anamjibu alimuita chizi ule kijana, na akasema hawa machizi hawa wanasema mama hajafanya kitu, mama hajafungulia magazeti, mama hajafungulia akaunti, mama. Hizi sio favor, hizi sio favor. Mimi kuingia chumbani kwangu na kulala na mke wangu simpi mke wangu favor. Mimi kununulia watoto wangu chakula simpi mke wangu favor. Kuna masuala ni basic. Yaani katika nchi ya demokrasia, rais kukutana na vyama vya upinzani inatakiwa iwe ratiba. Yaani kukutana na viongozi wa upinzani, kushare. Sasa vyama vingine katika nchi nyingine inakuwa sio ratiba pase, kwa sababu hivi vyama unakuta vina sharing ya numbers kwenye bunge na kwenye councils. Kwa maana yake kama kuna wabunge, maana yake hoja zingepelekwa bungeni. Lakini ikifika mahali kwamba hakuna wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri zote mmepora, mnatafuta forum. Na ndio maana kama labda ufahamu bwana wa watu wa CCM, ndio maana kwenye ngazi za mkoa na ngazi za wilaya kuna vitu vinaitwa RCC, kuna vitu vinaitwa hizi constructive board za mkoa na wilayani. Zile vyama vya siasa vya kwenye mkoa husika ama wilaya husika wao vinakaribishwa kwenye vile vikao na vinalipwa posho. Maana yake ni kama wana constructive ideas, watakuja pale, wata raise their hands, alafu watashare their opinion. Sasa rais kwa mfano, rais ama viongozi wakuu wa serikali kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani, especially wakati nchi inapita kwenye crisis, especially crisis kama hii ambako kuna inflation, kuna mfumuko wa bei, kuna climate change, kuna shida ya chakula, maana yake poverty inaongezeka, hasira za watu zinaongezeka. Kukutana na viongozi wa upinzani actually is better kuliko kuagiza minani, kuliko kuagiza bunduki, kwa sababu chama cha siasa kinaweza kaincite watu kudai haki kwa nguvu na ni haki yao ya kikatiba. Kwa kukutana ni utamaduni ambao unapaswa kujengwa kabisa, iwe ni rutini ya rais, kama kila baada ya miezi mitatu mimi nitakuwa na kikao na vyama vya siasa, tuongee nao, tuongee nao. Sasa ikifika mahali rais anakutana na Mbowe afu nchi nzima inashangaa, inakuwa ni breaking news. Maana yake tuna utamaduni ambao sio sawa sawa, maana yake tuna utaratibu, tuna utamaduni ambao sio sawa sawa. Sasa ndio maana hapo utasikia kwamba mtu rais bana, mwenyekiti angemshukuru rais. I mean, anamshukuru rais kwa sababu bado una ile feelings ya Magufuli ya kwamba Magufuli alisema hawa mpaka 2020 hawa nitakuwa nimeshawamaliza wote hao. Sasa mnahisi kama ni favor. Ile nyumba ni nyumba ya umma. Rais anakaa katika nyumba ya umma, analipwa kodi ya umma, anatumia sabuni ya umma kwa masuala yote. Ndio maana wanakaribishwa maaskofu, wanakaribishwa mashehe, wanakaribishwa mabalozi, wanakaribishwa nani kwenda kudiscuss mambo ya nchi, not family issues. Kwa hiyo kwamba lakini ni kweli nakubaliana nyewe kwamba ni courtesy kwamba kusema tu kwamba ni muhimu kusema kwamba tunatambua kwamba hata hii nafasi ambayo inafanyika sasa inaweza ikawa ni utamaduni unaonekana utamaduni different kulinganisha na alivyokuwa anaendesha nchi Magufuli, lakini sio favor. Inapaswa kuwa utamaduni wa kawaida sana, na lazima tufanye utamaduni wa viongozi kukutana, wa vyama vya siasa kwa ajili ya kujadili mustakabali wa nchi na mambo ya nchi. Huo ni utamaduni wa kawaida. Ndio maana mwenyekiti amesema, nimemwambia rais, Mheshimiwa Rais, tukutane CCM na technical team na Chadema. Nyi kwa nini mtaki katiba? Na sisi kwa nini tunataka katiba? Ala vile ambavyo mnavitaka na kwenye katiba na vile ambavyo hatuvitaki kwenye katiba, tu discuss. Hasa hata discussion ya masuala kama hayo, nyie hamtaki katiba, kwa nini hamtaki katiba? Kwa maana yake mngejenga discussion kama hii, unaondoa malumbano. Ukijenga mifumo kama kwanza, kuna vitu vingine mimi na mipaka ya kuvisema kwa sababu tunajadili kwenye Central Committee, lakini vile vile kinaweza ikawa kimehutubiwa kitu kidogo sana kulingana na ambacho sisi tunakijua kwenye ngazi ya taifa. Kwa kumalizia tu niseme kwamba hotuba ya mwenyekiti imekuwa bora kama siku zote na kama siku zote, na kwamba pamoja na changamoto zote ambazo Chadema imepitia, Chadema haijawahi kuincite vurugu, na Chadema imesimama kwenye misimamo yake siku zote, na hata kila mara Chadema ilipotaka kushow ama kubadilisha mwelekeo wake juu ya jambo fulani, ilikuja kwenye public ama kwenye
Kitu gani kimetokea kwa Brother Lema?
Halo, halo.
Brother Lema, mbona umemute? Umemute?
Na kuelezea nini kimetokea. Kwa hiyo ni muhimu kwamba viongozi wetu na watu wetu walioko hapa wafahamu kwamba sisi ni option ya utawala wa Tanzania, kwamba tunafanya utafiti, tunafikiria na tunafanya vitu vyetu kwa kutulia sana, na tumekuwa tukisimama katika misimamo ya watu na nchi. Tunaweza tuka compromise, na ndio maana amesisitiza vyama vingine vyote waendelee na utaratibu wao, na akasema tusinyukane. Maana yake ni anasema kama unaamini hiyo path unaopita wewe is okay, nenda nayo, lakini credibility, kuna njia ambayo sio sahihi. Kama ni chama cha siasa, credibility yako itakuwa down, na chama chochote ambacho kina pursue road ambayo sio sahihi, credibility ikiwa chini, maana yake ni kwamba hata hicho chama hakitakuwepo, hakitakuwepo kabisa. Hata kama ukitaka unit nacho chama hakitakuwepo, kwa sababu credibility ya chama ni umma na umma unaelewa. Kwa hiyo nimemsikia Felisti anasema kwamba amefurahi kwamba makamanda vijana wa Chadema walipokemewa waache kunyukana. Nafikiri kuna baadhi ya lugha zinaweza zikapungua, lakini hawataacha kucriticize, hawataacha kukosoa, hawataacha kuonya, hawataacha kurekebisha, hawataacha kukemea, kwa sababu sio mwongozo wa hotuba ya leo. Mwongozo wa hotuba ya leo pengine ni kwenda overboard, labda matusi. Kuna saa unakuta watu wamekwenda, imekuwa too much. Of course unaweza ukaelewa inasababishwa na pain ambazo watu wame went through, lakini nafikiri mwenyekiti ameikemea vizuri, na hajaikemea Chadema tu, alikuwa anapeleka message nafikiri kwa alikuwa anapeleka message nafikiri kwa taifa, na alikuwa anapeleka message kwa taifa nzima kwamba kuna shida na UVCCM, shida ni kubwa. UVCCM wana upambe ambao ni extreme, yani UVCCM wanaweza wakakwambia kinyesi cha ng'ombe ni chocolate na wakakishikia bango ukafikiri kweli ni chocolate na ukataa kutesti. Kwa pengine hata kunapokuwa kwenye ushindani wa masuala ya msingi ya nchi, au watu vijana wa CCM ama watu wa CCM muwe mna balance, kwa sababu narudia tena, siasa sio mpira. You mess up with politics, una mess up na country management. Ukisha mess up na country management, maana yake una mess up na future kabisa ya nchi. Niliongea siku moja space na naongea tena hapa, ni kwamba Magufuli amevuruga sana hii miaka 5 iliyopita. CCM imevuruga miaka 60 yote iliyopita. Hali ya nchi imekuwa bado hali ni mbaya sana. Magufuli amekuja, Magufuli actually alichokifanya amekuja kutriple hali, lakini watu wanafikiri kwamba baada ya Mama Samia kuingia pengine akajitahidi kwenda kuwa rais bora na akasaidiwa na mifumo kuwa rais bora, watu wakaelewa pengine ana dhamira njema na wakakubaliana katika mambo ya msingi na viongozi wa upinzani tukasema tuna take off katika mwelekeo huu. Kitu kinachoweza kutokea, bado mtu aliyeumizwa na Magufuli kwa miaka 5 bado atarekebisha maisha yake haraka. Life yako kibiashara ikiwa disturbed kwa miaka 5, coverage yake inaweza ikawa ni miaka 10. Maana yake kama ulikuwa na 45 utakuwa na 60. Maana yake retirement nani yako yote, nani retirement thinking yako yote itakuwa disturbed. Ukiangalia mambo yanayotokea sasa hivi, kuna watu wengi maisha yao yameharibiwa mpaka vijukuu kwa sababu tu ya disturbance ya miaka 5, uchumi na mambo mengine. Kuna mtu hakuweza kupima afya yake vizuri, kuna mtu hakuweza kufanya check up vizuri kwa sababu uchumi ulikuwa ni mbaya. Angeweza kudiagnosis cancer mapema ikatibiwa, sasa hakuweza kwa sababu hela ni mbaya, akawa ana suppress kwa painkiller, anakuja kurealize ana cancer, anaambiwa labda ungekuja miaka 3 nyuma tungeweza kusolve hii kitu. Anakufa, lifespan ya mtu inapungua kwa sababu uchumi uliharibiwa. Kuna mtu ata compromise elimu ya mtoto, alikuwa ampeleke mtoto wake shule nzuri, hawezi tena kwa sababu uchumi uliharibiwa. Kwa ana compromise future ya mtoto, na ukisha compromise future ya mtoto na compromise future ya mjukuu, ukisha compromise future ya mjukuu na compromise future ya kijukuu, maana yake ni kwamba una compromise future generation, na hii generation ni society, na hii society ni nchi. Sasa maana yake Magufuli kuna watu amewaharibia maisha, amewaharibia maisha yani kwa CCM na Magufuli, CCM kwa miaka mingi na Magufuli alipokuja kutriple imeharibu future ya nchi ya miaka 50 inayokuja. Kuna watu walikuwa wafunge ndoa, let's say uchumi ni mgumu, mtu akaistate huku zikatokea tu partnership, kukawa na single parents nyingi, kuka single parents nyingi, mama anafanya kazi usiku na mchana, baba anafanya kazi usiku na mchana, maisha ni magumu, ku afford utility inakuwa ni ngumu.
Family zinakosa malezi, family zikosa malezi, maana yake watoto wanalelewa, family zinakosa malezi mazuri, watoto wanalelewa katika muundo ambao sio sahihi, maadili yanakosekana, unajenga kizazi kibaya in the future. Kwa hiyo ukiona mtu ana disturb economy, uangalii tu bank account, unaangalia hiyo situation ina trickle vipi down maisha mengine ya kawaida, kwenye marriage ina trickle vipi down kwenye maisha mengine ya kijamii, kwenye mahusiano, kwenye social life. Kuna watu don't meet again, hawafanyi cheers, na kama hawafanyi cheers hawadiscuss business. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na kufa wake. Sasa hii inaonekana kama inaharibu tu uchumi, lakini destroy ya economy actually inaharibu the future of generations, kwa sababu mimi ukinicripple mimi, maana yake utacripple ndoto za mtoto wangu. Pengine mtoto wangu alikuwa anataka kuwa footballer, ningeweza kumpush mpaka sehemu fulani, siwezi tena. Kwa hiyo namuopt mtoto wangu kuwa ndoto ambayo hakuwa nayo kwa sababu nimeshindwa kumpush. Kwa hiyo kimsingi CCM wameleta cost kubwa sana kwenye maisha yetu. Sasa kwa vile tu tukijadili, tunajadili price za gas kwenye gas station, tukijadili tunajadili bili za umeme, hatujadili madhara yake ndani ya nyumba, lack of peace ndani ya nyumba, kuwa na confusion marriage, kuwa na confusion partnership, kuwa na confusion relationship ambayo inasababishwa na economy. Unaweza usione ile tatizo kwa kina, kumbe inasababisha mental problem, watu wanakosa stability ya kufikiria. Ukishakosa stability ya kufikiria. Kwa hiyo niseme tu kwamba na ukienda kwenye chama chetu tumeongea vitu vyote kwenye sera za 2015, 2020 tumeongea vitu vyote. Kwa Libe nitaka niseme tu kwamba najua kwa tumekuwa mwenyekiti ameongea vizuri sana pamoja na Bobi Wine na wasemaji wengine wote, na siku zote Chadema imekuwa ikisema tutashirikiana na mtu yoyote wakati wote ambaye yuko tayari, lakini hatutashirikiana, na amesisitiza pale kwamba jamani, angalie, hatutafanya ushirika na mtu ambaye anaweza akawa anatuvuta nyuma. Ni itakuwa ni riski kubwa sana hata kwa hayo mageuzi, lakini kila mara kiongozi akiongea lazima insist ushirika, na nafikiri vyama vingine vimesikia hotuba na chama chetu siku zote kimekuwa tayari, kimefanya miaka yote tumefanya partnership na vyama vya siasa kuanzia 2010, 2005, 2010, 2015, 2020. Chadema haijawahi kuacha kufanya partnership na chama chochote cha siasa. Hata tulipotaka kuita maandamano ya uchaguzi 2020 tulifanya partnership za kisiasa. Siku zote tumeamini katika ushirika, katika umoja, lakini kwa kuchukua tahadhari ni jambo ambalo tunaendelea kuwa nalo kwa makini sana. Libe, ninakushukuru sana, nilisema tuseme hiyo na nafahamu watu leo hawatatoka hapa, wanasubiri kile kikao cha ndani kile baada ya lunch ambacho kitaanza kusikiliza rufaa ya wabunge 19, wajue kwamba kile kikao kitaamua nini. Lakini kwa ufupi ni kwamba wale sio wanachama wa Chadema, kwa hiyo rufaa yao wanaomba, wamekuja kuomba kurudishiwa wanachama wa Chadema. Sasa baraza kuu litasikiliza rufaa zao ambazo wamekushazileta baraza kuu, yaani aidha wasikilizwe leo ni favor, lakini kimsingi walishaleta rufaa zao, kila mtu alishaandika rufaa yake, kwa hata kama wasingekuwepo, maana yake ni kwamba baraza kuu lingeendelea kusikiliza rufaa zao. Kwa rufaa zitasikilizwa na nafikiri ya ajenda zitakazofuata wakirudi, rufaa ikishasikilizwa then baraza kuu litaamua kwamba warudishiwe wanachama. Sasa baraza kuu, kamati kuu msimamo wake iliwashawafukuza wanachama. Kwa kamati kuu kazi yake na yenyewe baada ya zile rufaa kujibiwa, kamati kuu maana yake na yenyewe imejibu rufaa hizo, na sasa kamati kuu itasema kwa baraza kuu nini imejibu. Alafu baada ya hapo wajumbe wa baraza kuu wanaweza watapata muda wa kufanya debate kidogo na meza kuu, nafikiri mambo yakisimamiwa na katibu mkuu, na baada ya hapo wajumbe wa baraza kuu wataamua, na wajumbe wa baraza kuu wakiamua sasa kwamba kilichoamliwa na kamati kuu ni sahihi, maana yake ni kwamba wao ndio watakuwa wamefika mwisho na watakuwa wamekoma wanachama nao, na wakikoma wanachama wako, maana yake ni kwamba sasa utakuwa sio tena mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa of course baraza kuu litaamua nini sijui, lakini kwa utamaduni tuna baraza kuu imara sana. Ninaamini litaamua mambo makubwa na mapana kwa maslahi ya chama.
Sasa baraza kuu likiona maslahi ya chama ni wale kurudishiwa wanachama wao, basi maana yake wale watarudishiwa wanachama wao na watakuwa wameshinda rufaa yao. Lakini mimi naliamini baraza kuu litafanya kazi nzuri, ama kurudisha wanachama wao ama kurudisha wanachama wao. Mimi na maombi yangu binafsi ambayo ninaamini kabisa Mungu hajawahi kuniangusha.
Brother Lema, Brother Lema, kuna nini?
Asante.
Na kuna kitu umeongea, nafikiri naomba nikiweke sawa. Naona na Baba Mwita amenyosha mkono haraka sana, sijui anataka kuweka kitu sawa hicho. Umesema kwamba baraza kuu likisema wanaondolewa wanachama wao, basi hawawezi kuwa wabunge tena. Nafikiri the fact ni kwamba hata sasa hivi hawatakiwi kuwa wabunge kwa sababu hawana wanachama.
Wao sio wabunge, lakini unakumbuka exit aliyotoka nayo naibu spika bungeni.
Ndio.
Naibu spika wakati ameapa Tulia kuwa mbunge aliulizwa hilo swali na akasema kwamba mimi nachojua hao wamekata rufaa. Kwa hiyo ikawa ni kwamba tunasubiri appellant court ifanye decision. Of course ilikuwa ni exit tu ya kiuni, lakini kimsingi ukishavuliwa wanachama kwa mujibu wa katiba unatakiwa kuwa mbunge chini ya chama cha siasa, au kutakiwa kabisa kuwa. Na hata walivyokuwa wamesema kwamba barua zetu hazikufika kwa spika, alafu wewe mwenyewe ofisi ya spika unasema hao wabunge wamekata rufaa. Sasa wamekata rufaa ya nini kama wakufukuzwa? Sasa ni contradiction tu ambayo ilipata uhalali wa kiuni. Sasa tunasema hitimisho la hili jambo ni sasa ni baraza kuu. Sasa hao walikuwa ukiulizwa, hata ulikuwa ukisikia wakisema tu tuna rufaa yetu, tuna rufaa yetu. Sasa rufaa yao inasikilizwa leo kwa sababu rufaa yao wameshaleta, hawaleti leo. Kuna confusion hapa. Majibu ya rufaa hayaji leo, majibu ya rufaa yalishakuja. Leo wanakuja kusikiliza uamuzi wa rufaa baada ya majadiliano ya baraza kuu pamoja na majibu ya rufaa pamoja na ile majibu yaliyojibiwa sasa ya rufaa zao. Kwa leo wamekuja, kimsingi ni kama wameitika wito kuja kusikiliza majibu ya rufaa yao, kwa sababu baraza kuu linapitia rufaa yao, lakini kimsingi sio wanachama wa Chadema. Tungekuwa na serikali inawajibika kisawasawa na inaheshimu utawala wa sheria, hawa walingekuwa wanakata rufaa wakiwa nje ya bunge. Lakini vile vile in case kwa mfano hata baraza kuu likaamua hawa tumewabakizia wanachama, waombe radhi tuwabakizia wanachama, lakini tuwaondoe katika, lakini ubunge hawastahili kuwa wabunge. Kwa baraza kuu linaweza likaja na option nyingi mbalimbali, lakini naamini tu kwamba baraza kuu la Chadema ni watu ambao ni watu wamekijenga chama kimefika hapa kilipofika, wanakijua chama vizuri. Kwa hiyo tusubiri mpaka nafikiri baada ya masaa mawili matatu, nafikiri au manne, baraza kuu litakuwa limeshamaliza na taarifa itatolewa mara moja, itatolewa mara moja. Of course hata haitakuwa siri kwa sababu nafikiri waandishi wataitwa ndani na wataambiwa maamuzi ya baraza kuu na mwenyekiti atatangaza maamuzi ya baraza kuu. Asante.
Nashukuru sana Brother Lema. Jaju, nimekuona, najua uliomba kuongea muda mrefu sana, nitakupa nafasi dakika moja, lakini kuna kitu nataka Brother Lema akiclear. Umekiongea kwenye maongezi yako, lakini nataka ukiongea kwa msisitizo. Kuna narrative fulani inajengeka kwamba Mbowe leo ameongea tofauti, amekuwa na tone tofauti. Mheshimiwa Mbowe nayemjua mimi ni yule yule, mikutano yote, mabaraza makuu, mikutano convention za kuchagua mgombea wetu urais, nimemfuatilia Mheshimiwa Mbowe kwa muda wote, tone yake ni ile ile. Yupo objective na ni mtu ambaye all the time anakuwa ni unifying, ni mtu wa kuunganisha watu. Sasa kuna narrative fulani inajengeka kwamba Mbowe leo amebadilika, ameongea tofauti kama siku nyingine, hajashambulia. Naomba uclarify ili Brother Lema, kama kweli Mheshimiwa Mbowe leo amebadilika au ni yule yule na ni mtu mwenye concept na
Libe, nimesema kwamba mwenyekiti
yeah, najua umesema, nataka uweke msisitizo kwenye hilo kwa sababu kuna upotoshaji kidogo.
No, nilinoti Libe, nilikuwa sitaki kuongea. Of course niko ofisini kwa mtu, niko ofisini kwa mtu. Sasa sema tu kwa sababu ni mzungu hajui Kiswahili Niwaambie niko ofisini kwa mtu na nimemwomba bana, kuna niliona hiyo narratives ambayo hiyo ilikuwa inaenda, ndio maana nikaingia haraka. Na of course mimi nimekuwa kwenye siasa toka mimi, yani mimi kazi ninayojua ni siasa, biashara na maombi. Sijui kazi nyingine kwa kweli. Yaani najua siasa, biashara na maombi. Kwa hiyo nilianza kuona hiyo narratives ni kwamba kwa mtu yoyote anayemjua Freeman Mbowe ama chama hiki yoyote yule, hakuna kiongozi wa Chadema hapa wame tunagombana na watu kila siku hapa, wananchi. Hakuna wananchi wana hasira kama Watanzania sasa hivi. Actually kimsingi Chadema imekuwa ikirudisha watu chini. Hapa Clubhouse yenyewe hapa, mimi hapa watu wanachukia, wanaona maovu yanavyotendeka na tunaona, wanaona kama tunazubaa na wanakuwa haki, lakini siku zote tumekuwa tukidivert. Jamani, no, tunaweza tukavumilia, tunaweza tukavumilia, tunaweza tukaikuta kesho salama. No, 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 hebu rudi kidogo hiyo Abiudi, hebu pole, rudi kidogo, mpiga kura wangu Abiudi anasema "Ah, mheshimiwa Lema bana, tena akiniona kila mtu, hakuna kauli iliyobadilika. Actually ameendelea kuinsist policy ya Chadema kuhusu maridhiano. Ndio nikasema wakati wa Magufuli kwa mfano, labda nyie hamjui niseme hichi. Wakati wa Magufuli tulipokuwa tuna wakati wa ile operation ya Ukuta, mwenyekiti alifuatwa na viongozi wa TEC, mashehe wa Dar es Salaam wale, pamoja na viongozi wa CCT, Christian Church of Tanzania, akina ambao Dr. Shoo sasa hivi ni mwenyekiti wake. Hao mwenyekiti na nafikiri walikutania wapi, nafikiri ofisini, na baadaye kulikuja kufanya wakafanya kikao na waziri Mwigulu Protea, wakaambia mwenyekiti, tunaomba uahirishe hili jambo. Mwenyekiti akasema mimi siwezi kuwakatalia, lakini basi tutafutieni fursa ya kuonana na rais. Wakaambia sio wenyewe tumetaka kuonana na Magufuli for a very long time, lakini hatupati access, lakini ngoja tumuombe waziri alafu nyie mpostpone. Akasema huyu jamaa amekusudia kuumiza watu. That was the message, amekusudia kuumiza watu. Na jamaa alikuwa anataka kupiga watu wote walikuwa front line pale. Yaani jamaa alishatoa oda watu wote walioko mbele pale, viongozi shusha. Mwenyekiti akaomba, tukairisha, hatukuonana na rais. Ilivyofika kwenye wakati fulani, kuna maazimio ya siku za uhuru yakafanyikia Mwanza. Nafikiri kuna pressure kubwa ilikuwepo somewhere huku nje, na wakati huo nafikiri Magufuli kuna namna alikuwa anatafuta msaada, na wamekuwa wakifanya hivi sana CCM. Wakamwengeji mwenyekiti, mwenyekiti akaileta ishu kamati kuu, jamani, hao watu wanataka niende kwenye nani, kwenye haya maadhimisho ya siku ya uhuru. Kamati kuu ikachagua pale wajumbe, mimi nilikuwepo kwenye hiyo timu, tukachukuliwa ndege na serikali, tukachukuliwa ndege na serikali tukaenda Mwanza. Sikiliza ile hotuba pale mwenyekiti akiwa Mwanza, itafuta uje uipege hapa Libe wakati naongea na wewe. Akasisitiza maridhiano, akasisitiza maridhiano. Nafikiri kipindi kile tena kuna kesi nafikiri ya Akwilina pale naenda mahakamani, wakawa wanaambiwa ripoti kila Ijumaa. Tukatafuta namna ya kuonana na Magufuli, tuongee naye kwamba hii hatubufu sawa sawa. Of course hiyo nafasi haikupatikana, na hata watu waliotumika wengi siwezi kuwataja hapa, walisema it's impossible mission. Samia alivyoingia madarakani, tafuteni hotuba ya mwenyekiti, alimwambia Mheshimiwa Rais, nakupa pole, lakini kama tusirudi tulikotoka, naomba tukatae tuongee tulikotoka, tulipo na tunakwendaje mbele, ili kamwe tusirudi tulikotoka, wafanyabiashara kufilisiwa, watu kuumizwa. Akapiga na no hate no fear, akatoa na instruction kwenye Central Committee kwa katibu mkuu, andikeni barua haraka, pelekeni kwa rais. Rais akajibu, Ikulu ikajibu kwamba rais yuko busy, lakini ni very few times atawapa time ya kukutana.
Walitoa muda ambao usingekuwa mrefu sana. Baadaye ikawa kama kunaonekana kuna quick no. Wakati huo sasa tulikuwa na maratiba za chama, ile operation ya haki, operation katiba, ndio ile wewe mama watu huyu anakudharau huyu, ndio sababu angekuwa Magufuli asingefanya hivi hivi na hivi, anakudharau kwa sababu wewe ni mwanamke. Wakapeleka wambea maneno. Mwenyekiti unajua kilichomkuta, alienda jela muda mrefu sana. Mwenyekiti akatoka jela, amekaa miezi 8, biashara zimeharibika, frustration ya familia. Nakumbuka miezi 8 mwenyekiti amekuwa ndani Libya. Unaweza ukaimagine kwa mfano mtu kama Lissu ama mimi ambaye niko huku, nilikuwa naona kabisa nimeshakuwa stateless, kwamba kama mwenyekiti anaenda kufungwa mimi narudi lini, nitarudije nyumbani? Ni pain. Miezi 8 mwenyekiti alikuwa jela, lakini alikuwa jela na watu wengi. Ametoka jela siku ya kwanza, siku ya kwanza kabla hajamkisi mke wake, akaenda straight Ikulu. Humbleness, meekness,